Rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF amesema michuano ya Africa Football League AFL ni kuzisaidia klabu za Afrika kiuchumi na kuthibitisha kuwa mwakani itashirikisha timu 24. Mohamed Sukuzi na taarifa hii.
Because this talent identification work that Arsene is doing, huge potential. Identify the best young players in every country in Africa, train them, provide them with the skills. But the football skill must go hand in hand with education, world-class education. Because some of the best players in the world, even those who've got exceptional talent.
Rais Motsepe ameongeza kuwa AFL haitaua michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho, badala yake imeanzishwa ili kuviongezea vilabu uwezo wa kiuchumi.
One of the biggest problems of clubs, they participate in these CAF competitions and they lose money. They spend a hell of a lot of money, much, much more money than what they get. It's not sustainable. Not sustainable at all.
Naye waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro ameipongeza timu ya Simba kwa kuwakilisha taifa la Watanzania na kuzitaka timu nyingine kuhakikisha wanafanya vizuri ili waweze kuingia kwenye mashindano hayo.
Haya ndio mashindano makubwa zaidi ya vilabu barani Afrika. Ndio maana vimechaguliwa vilabu 8 tu kwa mjibu wa ranking za CAF. Mwakani yatakwenda kuongezwa idadi ya vilabu, itakwenda kuongeza idadi ya zawadi mpaka kufika vilabu 24 vile bora zaidi barani Afrika. Kwa hiyo kuwepo kwenye mashindano haya tu peke yake kwamba tayari na nyinyi mnatambuliwa kwamba nchi yenu ina sifa ya kutoa moja kati ya vilabu 8 barani Afrika.
Dr. Ndumbaro ameongeza kwa kupongeza uongozi wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kufanya maboresho kwenye uwanja wa Amani ambao utaenda kutumika kwenye mashindano ya AFCON.
Kusema kweli amefanya mambo makubwa sana kwa Zanzibar na pia katika serikali ya Jamhuri katika kukuza muungano wetu. Lakini kwenye michezo zaidi tumeona uwanja wa Amani ule ushakuwa mpya. Si mmeona jamani, umefumuliwa ule umekuwa mpya. Na Disemba hii kwenye sherehe za uhuru tutafanya pale. Lakini uwanja wa Amani umeshaingizwa katika ramani za FIFA na ramani za CAF. Mashindano ya AFCON 2027 uwanja wa Amani utatumika.
Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Na nikukumbushe tu Simba imeanza michuano hiyo katika dimba la Mkapa na kutoka magoli 2-2 na Al Ahly. Nakumbuka michuano hiyo kutakuwa na marejeano. Kila laheri timu ya Simba katika michuano hiyo. Haya, timu ya Kipanga.